Kwa muda mrefu kumekuwa na mjadala kuhusu nafasi ya taasisi za kidini katika siasa za nchi. Wananchi wengi wamekuwa wakielezea wasiwasi zao kuhusu baadhi ya makanisa kuonekana kupendelea upande fulani wa kisiasa, hali inayotishia umoja wa kitaifa na amani ya waumini. Kwa sasa kuna mwamko mpya miongoni mwa raia wanaotaka kuona kanisa likidumisha msimamo wa kati na kuwa sauti ya maadili badala ya kushiriki moja kwa moja katika siasa.
My name is called Steve Mark. About the church, I'm supposed to say that the government should be neutral when it comes to things to do with the politics. The reason is because you find that it's the same government that whenever they have any problems to deal with spirituality, the first place they always go is church. No, to find for guidance and counseling, and also for the same to go for.
Viongozi wa dini wanahimizwa kuwa na msimamo thabiti unaozingatia haki, utu na maendeleo ya wananchi wote bila upendeleo. Katika hali ya sasa ya kisiasa nchini, kanisa lina nafasi muhimu ya kuwa mshauri na mpatanishi katika serikali na mwananchi, hasa panapojitokeza changamoto za kijamii na kiuchumi. Kwa kutoa ushauri wa busara, kanisa linaweza kusaidia katika kuleta utulivu na maendeleo ya kudumu.
I prayed for Kibaki.
Nilimwombea Kibaki.
I prayed for Moi.
Nilimwombea Moi.
I have been praying for every president.
Nimekuwa nikiomba kwa kila rais.
And I will never stop.
Na sitawacha.
Because it is a requirement in the constitution of heaven.
kwa sababu ni hitaji Katika katiba ya mbinguni.
You shouldn't be a member of this church and be blinded by the politics that is going on.
Haupaswi kuwa mshirika wa kanisa hili na upofushwe na siasa ambazo zinaendelea.
We have a responsibility.
Sisi tuna jukumu
that we may live peaceable lives
ili kwamba tuishi maisha ya amani
and that we may preach the gospel.
Na tukahubiri Injili.
Yeah.
Naam.
Kwa majina mimi naitwa Aid Amiri Franklin. Kanisa lazima iingilie mambo ya governance kwa sababu hiyo governance inahusu hao watu wanagavaniwa ni watu wengi ni wa church, watu wanagovern wengine wako wa church. So lazima hii kanisa iko very much inclusive kwa politics, kwa governance, kwa sababu hata siasa zenyewe kanisa inaruhusu zinakuwa kanisani, mbona isikue nini, isikue involved in that governance?
Na majina naitwa Derek Kamau. Vile naweza sema hiyo mambo na kanisa, kanisa inafaa kuelezea government venye wanafaa kufanya, juu kama mambo ya watu kienda vibaya, au watu wenye wako like wananchi bado ndo washirika. So kama mifuko imekaa vibaya, hata kwa kanisa hawatapata kitu.
Kwa hivyo, kwa kauli moja, wananchi wanasisitiza kuwa kanisa lisibebe upande wowote wa kisiasa, bali lichukue nafasi ya kutoa ushauri wa hekima kwa serikali, na matarajio ya wengi kuwa viongozi wa kidini watachukua hatua za busara na kutumia nafasi yao kwa kuleta mshikamano na sio mgawanyiko. Kwa msingi huu, tutarajie maamuzi ya hekima yanayochochea ustawi wa kitaifa.
Kenya imefika mahali pa mabadiliko na hakuna mtu anaweza kuzuilia mabadiliko yanayokuja. Neno la Mungu linasema in Isaiah 66 verse 9, God will not cause pain without allowing something new to be born in a nation. Bwana asifiwe sana. Ukiona uchungu katika taifa kama ule uchungu ambao tumeona katika taifa hili, na bado tunaomba, lazima kuna jambo ambalo Mungu anataka lizaliwe.
Sasa ni wazi ya kwamba wananchi wanaitaka kanisa isiweze kuegemea upande wowote wa kisiasa, bali likaweze kupeana ushauri mwafaka kwa serikali. Nikiripotia runinga ya TAS kutoka mji wa Thika, ni mie wenu Atati Obadia.